Bwana, unayemwona hapa mbele ni shabiki na mwanachama wa klabu ya soka ya Yanga, Baby Lola. Niko naye hapa kupiga naye stori mbili tatu kuhusiana na hichi ambacho amekivaa juu. Ukiangalia juu hapo kinachosomeka ni Wismo, uzi mpya wa kimataifa wa klabu ya soka ya Yanga. Wanasema kwamba hizi rangi wananchi kama wanaondoka hivi kwenye rangi zao, lakini wanasema kwamba kwa sababu hao ni Young Africans wana represent rangi zote zinazopatikana Afrika hii. Hii ni rangi ya gold bwana, mnaondoka kwenye rangi yenu.
Umeshatoa jibu kwamba tuna represent rangi zote zinazopatikana Afrika hii, basi ipewe hongera. Yes.
Itoshe kusema kwamba Sheria Ngowi
Anatisha. Mbaya sana yule mtu. Simuona jezi nzito, jezi quality. Yaani ukivaa unapendeza. Mimi nimekuja rafu sijajiandaa, lakini unaona nimependeza.
Kabisa hii.
Nimependeza sana. Jezi ni nzuri.
Mimi naona jezi maridadi.
Asante sana Yanga, asante sana Sheria Ngowi. Ya, jezi ni nzuri.
Ina utofauti gani jezi hii na jezi ya msimu huu inayotumika kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Tofauti ni design tu, lakini ubora ni ule ule. Ya, kila kukicha tunazidi kufanya kitu kizuri. Ubora ni ule ule. Ni jezi bora zote.
Nilikuwa naongea na mashabiki pale wa Yanga, walikuwa wanasema kwamba kuna shabiki mmoja alikuwa anasema kwamba anahisi kiubaridi baada ya kuvaa hii jezi. Wewe unahisi nini?
Mimi nahisi comfortable baada ya kuvaa hii jezi. Ya, nimevua ambayo nilikuwa nayo nikavaa hii na sitoivua. Sasa nimenunua zote za kutosha kabisa.
Maanake hili swali natakiwa niwaulize kila shabiki wa Yanga ninayekutana naye. Wanasema wengi wanasema kwamba wanahisi kiubaridi. Au kwa sababu ya hii
Hiki. Hapo unanimaliza.
bwana, safari bwana wameleta K
Hii inanimaliza.
ambayo ina rangi ya taifa.
Tunawakilisha taifa, tunaliwakilisha taifa kwa ujumla, Mama Samia wetu. Ya, kwa hiyo tuko vizuri kwenye kila sehemu.
Okay.
Ya.
Bwana wanasema ukijisifu mbio msifie na anayekukimbiza. Umeziona jezi za mtani wako?
Sijaziona, nimeziona tu kwenye picha, sijaziona hivi live, lakini siku zote huwa hawatuwezi kwenye hili swala. Ya, sanda kama kawaida. Ya. Wasubiri tu kuzikwa.
Wanasema sanda ni vazi, ila inategemea unalitumiaje. Vazi lililotoka sasa hivi la Simba Sports Club wanasema kwamba wamewazidi mbali sana.
Si unajua siku zote hawezi kukubali ukweli, lakini moyoni wanaamini kwa sababu wanaona tofauti yetu na wao, wanaona kwa macho. Ya, kwa hiyo wanajaribu lakini bado hawajafikia.
Okay.
Ya, na pia niwape hongera kwa sababu jezi zao za sasa hivi, mtu ambaye ana design jezi zao ni mwanafunzi wa Sheria Ngowi. Kwa hiyo kidogo zimekuwa at least, lakini bado ubora huu bado hawajafikia.
Kwa hiyo unataka kusema mwanafunzi
Wa sheria.
kwamba anafanyaje?
Wamshukuru Sheria Ngowi, yani mwanafunzi wake ndio ambaye ana design jezi za sasa za Simba. That's why unaona kidogo wana uangara kwenye jezi, lakini bado yeah.
Mimi namjua Sunderland huyo.
No, mwanafunzi wake Sheria Ngowi mojawapo ndio yule ambaye ana design. Kwa hiyo Sheria ni mwalimu wa wengi.
Kwa hiyo sasa sana kusema ubaya ubwela, we huogopi.
Sio wewe uogopi, sisi tunasema mbala mbala. Mkubwa mkubwa, sisi wabala. Mbala mbala.
Okay.
Mkubwa mkubwa tu.
Wanasema zile jezi bwana wanaenda nazo mpaka fainali bwana, kama mlivyofanya nyinyi kwenye ule msimu uliopita, ule msimu wa Nabi ule.
Hayo ni machaguo yao, kila mtu aplay kile ambacho anakiweza. Yes.
Na unaamini hivyo?
Siwezi kujua, mimi siwafuatilii sana, nafuatilia zaidi timu yangu.
Akisema leo TFF akisema leo ligi imeisha, ujue ni mabingwa wale.
Kwa ubingwa kwa kikosi gani ambacho wako nacho?
Kile wanachoongoza ligi.
Hamna kitu, wanaongoza ligi, wametuzidi alama moja tu pale. Na michezo imelingana, so lazima tusifu sisi ambaye tunamkimbiza bwana. Hamna chochote. Na tunamshusha yule. Hawezi kwenda michezo mitatu eti asipoteze mchezo. Kwa ile Simba anayojua mimi hamna kitu kama hicho. Na kitotokea bado sana. Bado sana.
Mwitikio umekuwa ni mkubwa hapa, wananchi wamekuwa ni wengi sana, mmekusanyika kwa muda mchache kuizifuata jezi zenu. Jezi watu wanasema ni bei ndogo. Nimestuka kuambiwa 50,000 ni bei ndogo kwa jezi za Yanga.
Ya, kwetu sisi ni bei ndogo kwa sababu wananchi siku zote ni watu wa kujitoa. Tuko tayari kwa kila jambo ili mradi tu ambalo linatuhusu kwenye mambo yetu. Kwa hiyo kwetu sisi ni bei ndogo sana kwa sababu tunapewa furaha, tuna furaha. So tumerelax, tunajua kutafuta pesa na tunajua kuzitumia. Sasa inakuwaje tukaona ghali? Bei ni ndogo sana. Very reasonable. Yes. Reasonable.
Bwana, huyu ni mwananchi ambaye anatumia Msimbazi. Wewe ni mwananchi ambaye unatumia Msimbazi.
Msimbazi ni pesa, bwana anaendesha magari yana plate namba gani? Si hela zote hizi.
Yellow zote. Yeah, kwa hiyo ni kawaida. Hiyo ni pesa tu, ni noti tu kama noti zingine.
Itoshe kusema mnategemeana bwana.
Yeah, tunategemeana, wanapanda magari ni yellow. Wana vitu vingi sana tu ambavyo tunavitumia pamoja. So hivyo.
Okay.
Yes.
Basi sawa, kwenye hili hapa mimi nataka nipate utofauti kati ya hichi ulichokivaa na kile ulichokiona kwa watani wako. Utofauti wake ni nini? Achilia mbali ule utani, sijui sanda, sijui nini. Utofauti wake ni nini?
Mimi naona usitukompee kabisa.
Eh?
Usitukompee bwana, mkubwa mkubwa kweli nakwambia, mbala mbala hawezi kufananisha.
Masiara.
Ndio maana nasema mtoto mdogo hawezi kulala na pesa siku zote. Usitufananishe kabisa na hao watu. Yaani hizi jezi huwezi kukompea bwana.
Siara. Eh?
Yeah, kama nilivyokuambia. Mwanafunzi wa Sheria Ngowi ndo anajaribu kuwadisaidia wao. Sasa unaweza ukakompea vipi? Ni bado sana. Yaani bado sana.
Kwa hiyo unataka kuwaambiaje?
Waendelee kujitafuta kwenye kila jambo. Wajitafute kwenye kutengeneza vitu vizuri kama hivi. Wajitafute kwenye mechi zao. Yaani hivyo. Yeah. Sisi ni wananchi.
Bwana, ujumbe wako sasa kwa Sheria Ngowi, lakini kwa Engineer Hersi na uongozi wake wa GSM kwa ujumla ni upi katika kuhakikisha hawapotezi muonekano wa rangi zenu?
Sisi ni wakubwa.
Zinajulikana bwana, ni njano, kijani, nyeusi fulani hivi.
Sina ujumbe wowote zaidi ya kuwapa shukrani. Asante Sheria Ngowi kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Naomba uendelee kufanya kazi nzuri kama unavyofanya siku zote. Tuna imani hautotuangusha. Asante Rais, engineer wetu, tunakukubali sana. Nyuzi kali, rangi kali, classic kabisa. Bei rahisi.
Wana Simba wanasema afadhali mmerudi kwenye mfumo wenu ule, manake mlitoaga jezi moja hivi na majengo majengo mengi, mpaka ukiambiwa upite mtaa mmoja unaweza ukapotea kwenye ile jezi.
Tulizitoa zile tuwapangishe, wangekuja watupangishe. Zile forenti. Wangekuja tuwapangishe kwa sababu sisi ni mabosi wao.
Kumbe hawana jengo.
Yeah. Hawana majengo. Maana ilikuwa ni hiyo tu.
Mtaa wa Msimbazi pale ulioni ile jengo lile.
Kuna jengo gani pale? Kuna ofisi. Ofisi ni kama hizi hapo. Umeingia ndani huko?
Umeingia huko.
Hawana ofisi bwana, ndio maana tukatoa zile jezi. Yeah, sisi ni wapangaji wetu. Kwa Mkapa pale wananchi tusikose, tuchukue tiketi zetu mapema sana. Twende tukaruke nao wale watu.
Afu nilisahau hilo bwana. Unajua mnaenda na Dube Day bwana.
Dube Day kama kawaida, na atafunga Dube siku hiyo.
Sasa mimi najiuliza, mlienda na Aziz Ki mkakunja vile vinini vile. Mkaenda na Ibra Bacca watoto wa kiume wakavaa msuli. Wakaenda na Pacome mkapaka bleach.
Yes.
Mnaenda na Dube Day. Dube hivi, Dube icon yake ni nini ukimwangalia kwa haraka haraka?
Ah no, Dube tumeshasema ni mwondoko wa vikamba tu, jifunge kamba, ukifika pale getini fungua, tunamfungua, tunafungua magoli sasa. Kwa sababu walimfunga funga, walimroga sana kule wapi? Azam.
Wewe unaamini kwamba alirogwa?
Akitaka kufunga nakutana na jiwe. Akitaka kufunga mara jini anakuja, kitu kieleweki. Sasa tunaenda kumfungua.
Unaamini kwamba alirogwa?
Alirogwa, uwanja wakauroga. Tukashtuka mapema.
Lakini uwanja mliupa jina lenu lile.
Ni kweli, lakini baada ya kuona tuna mafanikio akaenda kutuchafua. Ndumba nyingi sana wale watu. So tukaona tuondoke tu kwa amani.
Bwana, mmetoka kwenye kupanga mmeenda kwenye kupanga tena. Yaani wananchi hata mtambi. Na uwanja mnao hapa Jangwani.
Sisi tuna ndio hivyo tena. Ndio hivyo. Sasa hivi kwetu KMC sasa tumemfuata mke wetu. Tumemfuata mwali. Mapenzi raha. Ah, mapenzi raha sana. Tumemfuata mwali.
Ulikuwa na wivu
Ahmed Ali, Ahmed Ali tulimmiss Ahmed Ali. Tumekuletea mwenyekiti wako Ahmed Ali.
Kwani hakuwa ex wako yule?
Ah, sio ex, bado tunampenda. Tunampenda. Sema tumemfuata ex, unamfuata tena. Ex unamwacha unaendelea na maisha yako. Mke yule tunamfuata. Tunampenda sana.
Wanasema ex arudiwi ila mke anang'ang'aniwa.
Mke anang'ang'aniwa, ndio maana tumemng'ang'ania, tumemfuata kule kule alipo. We, aende wapi?
Mwenzenu kila akijitoa hamtaki kutoka.
Ah, si tunampenda bwana.
Wewe huwezi kuachwa.
Ah, tunamwachaje mai wetu?
Ukiachwa achika.
Mapenzi raha. I love you Ahmed Ali. But I hate Simba. Timu mbovu. Golikipa wenu ametuangusha bwana jana ise. Ametuangusha ise. Simeamini hamna golikipa pale.
Hivi aliwaangusha au Tanzania ilifurahi?
Hamna, ametuangusha juu kudaka bwana. Hivi ngoja nikuulize swali.
Sasa
Kwa nini wanamuita Spider? Maana Spider ni nini?
unaona Juu kule anachokifanya
Ndio sijakiona, ndio maana mimi najiuliza kwa nini unamuita Spider.
kwenye ule mpira wa Chama ule aliufuata juu kule akarudisha ndani.
Mna kitu. Jana kaulizwa na nani? Nani wewe amefunga? Msuva eh. Wewe unajiita Spider, nionyeshe Spider wako. Kabaki anang'ang'aa macho. Kampiga kichwa ya kati chap kwa haraka.
Wewe ukubaliani kabisa kama Spider.
Umemwona jana Mudathiri? Mudathiri umemwona jana? Hatari. Hatari sana.
Yule amezaliwa
Hamna golikipa pale.
kucheza mpira yule.
Kazaliwa na boli. Ya Mzanzibari kipaji sana.
Kwa hiyo unataka kumwambiaje Kamara?
Kamara atapigwa nyingi tu na bado hamna kitu pale.
Kwa hiyo sasa mimi sielewi, wewe umesimamia kwenye upande wa kumponda Kamara au umesimamia kwenye upande wa Tanzania kufuzu?
Tanzania kufuzu, lakini golikipa wa Guinea hamna golikipa. Hamna golikipa. Kama ni buibui ana nyavu, nyavu gani zinatobolewa vile? Atakiwa ajifiche, adake, aufiche mpira. Yeye anatobolewa kirahisi tu.
Presha zilikuwa juu bwana.
Ndio hivyo tumempa pressure na maana hana uwezo mdogo. Angekuwa Diarra. Si umemwona Manula jana kazi alizozifanya? Ulimuona Manula kazi alizozifanya jana?
Hizo hayo maua unayompa hayo ni kwamba unathibitisha kwamba Manula sasa rasmi anatakiwa arudi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba.
Yule Tanzania one. Yeye arudi tukapambane naye kwa sababu na sisi tuko vizuri, lakini kule watu wa kumtoboa wapo ndo wake na Dube. Tunamfungua Dube.
Sio kwamba mnampigia debe nani Manula arudi ili mumpe zile tano tena.
Tano atakula yoyote yule, sio Manula tu. Golikipa yoyote yule wa Simba atakula tano. Yeah. Tunarudi kwenye ubora wetu very soon. Tumemuona Ramovic.
Bwana nimepata hivi, hujaona ile clip ya jana inatembea ile ya Aziz Ki ile kaibiwa simu bwana taifa wa Tanzania, Tanzania nyinyi wabaya.
Yeah, hizo kitu nchi zote zipo tu. Yeah, nchi zote zipo tu. Watu wa kiuni wapo everywhere. So ni vitu vya kawaida kutokea. Wewe niulize kuhusu Ramovic. Ramovic.
Na nilimuona jana bwana Mtinga pale uwanjani.
Alafu makocha wetu wa Yanga, kwa nini wote wanakuwaga mahandsome? Wote ni mahandsome.
Yule wanamuita Etugu yule.
Ah, aisee ni hatari.
Wanamuita
Mwenyewe nimemuona nikasisimuka.
cha.
Hatari. Ramovic. Yanga bwana tuna mabalaa.
Si mlikuwa mnasema nyinyi makipa nani ya makocha wenye upara ndo maprofesa.
Ya, wana akili nyingi sana maprofesa wale. Ndio maana Gamondi alikuwa akikuna tu kichwa hivi. Ogopa. Game inakuwa inaisha.
Na nimemuona kocha wa Al Hilal yule Ibenge yule anasema siku ya tarehe 26 kichwa kinaniuma kweli kweli kwa sababu Yanga nilikuwa naijua ile ya Gamondi ile, sio hii ya Ramovic.
Ya, ni beta ajipange kwa sababu mara nyingi bora kitu unachokijua kuliko kitu ambacho hukijui. So ajipange tu vizuri. Ya, aje kwa kutulia, aje kwa kutuheshimu, basi chochote kinawezekana, lakini sisi tutamtoboa tu.
Na wewe binafsi umejiandaje kuhusu Dube Day?
Dube Day kama kawaida nimejiandaa kwenda uwanjani mapema, tiketi yangu nimeshanunua mapema, ni kujifunga kamba na mwendo wa kufungua. Tumfungue tukampe nguvu, afunge. Atafunga.
Sawa, mimi nataka nikuulize swali la kizushi.
Haina no.
Kapteni wenu Bakari Nondo Mwamnyeto, ikitokea mnaenda amepewa mechi, kwa mfano kama ilivyokuwa Dube Day, mtaendaje? Kwa sababu yule anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto, mtaenda kwa staili gani?
Inabidi yani hapo inabidi tuwe makini sana. Nondo si unajua nondo ile? Ya ambazo wanatumia hata kwenye kuvunja kuwaokoa watu kule. Wametumia nondo hata Kariakoo.
Kariakoo.
Tutabeba nondo tu.
Lakini hazitakiwi ujue uwanjani.
Kistaarabu. Kistaarabu. Tuna jinsi ya kuzitumia. Ya, inatokana na matumizi, yani inategemea na matumizi yenyewe.
Okay.
Yes. Kila kitu inategemea na matumizi. So tutabeba nondo.
Okay. Kuna mashabiki walikuwa wananiambia bwana yule si Bakari Nondo Mwamnyeto, sisi tunaweza tukafunga taulo tukabeba sabuni na maji tukaelekea kule.
Yes kabisa.
Sasa ikawa najiuliza wanawake wanaendaje?
Naomba uniache kishamba. Tufanye tumeishia hapa. Mimi nitabeba nondo tu. Yeyote atakaye kuja vibaya basi tutamtofoa.
Mimi nawaza huko uwanjani si hatari.
Ukija kwa heshima tutaheshimiana.
Mimi nawaza uwanjani si hatari.
Itakuwa hatari. I say.
Watu wanateleza tu.
Hatari sana.